Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe lenye rangi nyekundu, kisha itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo kwa sababu utakuwa wa kwanza kupokea taarifa zenye umakini, ukweli na uhalisia. Asante.
Na moja kati ya habari kubwa ya kimichezo ambayo tunakusogezea mezani siku ya leo ni kuhusiana na usajili wa winga mshambuliaji raia wa DR Congo. Hapa tukienda kumwongelea Makabi Lilepo. Makabi Lilepo ameweza kuvikutanisha vilabu vikubwa vinavyoshiriki ligi kuu Tanzania bara kuhusiana na swala la mchezaji kuhusishwa kutua nchini Tanzania, ambapo klabu ya soka ya Simba inahusishwa kufanya mazungumzo na wakala wa Makabi Lilepo. Azam Football Club nao pia wameweza kutuma ofa kwa wakala wa Makabi Lilepo kuweza kupata huduma ya mchezaji. Na za ndani kabisa ni kwamba klabu ya soka Yanga nao pia wanalifuatilia dili hili kwa ukaribu, kwa sababu taarifa zikufikie ni kwamba Makabi Lilepo ni mchezaji wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman ya nchini Sudani, lakini kwa sasa ligi ya nchini Sudani imeweza kusimama kutokana na machafuko ya hali ya hewa ambayo yanaendelea huko nchini Sudani. Kwa hiyo kuhusiana na kitendo hiki ambacho kimeweza kutokea, basi kwa upande mwingine wachezaji hawa wameweza kurudi majumbani kwao, na klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman itakwenda kuwapoteza wachezaji wake nyota sita akiwemo Makabi Lilepo, kwa sababu tayari ameweza kuandikia uongozi wa klabu ya soka ya Al Hilal Omdurman barua ya kutaka kuvunja mkataba na klabu hiyo. Kwa hiyo kwa sasa mchezaji Makabi Lilepo anahusishwa kujiunga na vilabu hivi vikubwa hapa nchini Tanzania kwa kile kinachodaiwa kwamba mchezaji huyu kutokana na uwezo aliouonyesha kunako ligi ya mabingwa barani Afrika msimu 2022 2023 akitumikia Al Hilal Omdurman, tumeona aliweza kufunga magoli 4 na ni miongoni mwa wachezaji ambao ni tegemeo sana katika winga wa kulia wa klabu ya soka Al Hilal Omdurman. Basi Makabi Lilepo kwa sasa anahusishwa kujiunga na majanti hawa kutokea hapa nchini Tanzania. Makabi Lilepo kwa sasa ni mchezaji mwenye umri wa miaka 25, alizaliwa tarehe 27 Julai 1997, ni raia wa nchini Kongo na alianza kuchezea katika klabu ya soka ya AS Vita watoto, na mara baada hapo akatolewa katika klabu ya Mbabane Swallows iliyopo Estonia, na mara baada hapo akarudi katika klabu ya AS Vita, kisha akajiunga na klabu ya soka Al Hilal Omdurman kunako dirisha kubwa la usajili mwaka huu, na ameitumikia klabu hii kwa msimu mmoja, lakini ndio hivyo, machafuko ya hali ya hewa yanamuondoa mchezaji huyu katika kikosi cha timu ya soka ya Al Hilal Omdurman. Kumbukwe katika timu ya taifa ya DR Congo ameanza kuichezea tarehe 17 Januari 2021, na kwa upande mwingine amecheza mechi 10 akifunga goli moja. Makabi Lilepo ni mchezaji ambaye anasifika sana kwa kuwa na nguvu, yani ana nguvu, anapiga mashuti, ana kasi, ananyumbulika, yani anapiga chenga, na ni miongoni mwa wachezaji ambao kwa upande mwingine wanajua kupiga free kick na zile set pieces kama penati. Kwa hiyo ni mchezaji ambaye Simba ama Yanga wakimpata, basi kwa upande mwingine watakwenda kufaidika. Kwa upande wa Simba wanataka kumsajili Makabi Lilepo kwa pendekezo la kocha anaofahamika kwa jina la Robertinho Oliveira, ambapo ikumbukwe Simba wanahusishwa kuachana na mchezaji Peter Banda. Kwa hiyo nafasi ya Peter Banda atasajiliwa Makabi Lilepo. Huku kwa upande wa Yanga kuna taarifa zinadai huenda wakaachana na mchezaji anaofahamika kwa jina la Jesus Ducapel Moloko. Kwa hiyo kama akimwacha Moloko wataingia katika ushindani wa kuwania saini ya mchezaji Makabi Lilepo dhidi ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Vile vile alikadhalika Azam nao pia wameweza kufuatilia dili la kumtaka kumsajili mchezaji Makabi Lilepo ambaye watu wengi wanaamini atatua katika ligi ya Tanzania kwa sababu ya kile kinachodaiwa kwamba Wakongo wengi wanaipenda ligi ya Kitanzania. Lakini mchezaji huyu kwa sasa ameweza kufungua na kusema kwamba ndiyo amepokea ofa nyingi, lakini kwa sasa pande yake inaangalia wapi ambapo kuna ofa nzuri na atakwenda kujiunga na klabu hiyo, kwa sababu akiamini kwamba cha kwanza ataangalia uwezekanaji wa kupata namba, na ni miongoni mwa wachezaji ambao anaamini kwamba akipewa nafasi ya kucheza basi ataweza kuwa bora zaidi. E bwana, kama unamkubali Makabi Lilepo kwa jinsi ambavyo anacheza, hebu bonyeza like katika video hii, alafu nenda eneo la comment ka comment. Je, Makabi Lilepo asajiliwe Simba, Yanga, Azam ama Azam? Nenda eneo la comment hapo kwa comment. Asante, bye bye.